Sin, maladhi tajibu fihi zaka, ni kitu gani ambacho kinatakiwa ndani yake kutolewa zaka? Yani kwa ufupi, ni mali gani inayotakiwa kutolewa zaka? Sawa? Maladhi tajibu fihi zaka, ni aina gani ya mali ambayo inatakiwa itolewe zaka? Jim anasema tajibu fil mawashi. Kwanza, zaka inalazimu kutolea wanyama hoa, wanyama wanaofugwa, almawashi. Sawa, atatafsiri huko mbele. Mawashi ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Sawa? Leo watu wanafuga na jamusi. Jamusi ametiwa katika kundi la ng'ombe, buffalo wale, sio wanaita buffalo. Kuna nyati maji sasa hivi wanafugwa, kwa hiyo wametiwa kwenye kundi la ng'ombe. Atakuja kusema shehe wangu. Kwa hiyo mali ya kwanza inayotakiwa kutolewa zaka ni almawashi. Wafugaji mifugo yao wanatakiwa watolee zaka. Anayefuga ng'ombe atatoa zaka, anayefuga ngamia atatoa zaka, anayefuga mbuzi na kondoo atatoa zaka. Pili, anasema wa fi dhahabi wal fiddati, na mtu mwenye dhahabu na fedha. Tukisema fedha hapa sio hii noti. Fedha maana yake madini. Kama vile dhahabu, dhahabu si madini, na fedha ni nini? Ni madini. Kwa hiyo mtu akimiliki madini yanayoitwa dhahabu au akamiliki madini yanayoitwa fedha, haya itamlazimu atolee nini? Zaka. Sawa sawa sawa, madhurubun au ghairu madhurubin. Hizo dhahabu na fedha sawa sawa ziwe zimeshatengenezwa au hazijatengenezwa kitu. Sawa? Kama pesa za zamani kulikuwa na dinari na dirham. Dinari na dirham, moja ni ya fedha, moja ya dhahabu. Sisi tumeelewana? Moja ni fedha, moja ni dhahabu. Zamani kulikuwa hakuna hela za makaratasi. Kulikuwa hakuna hela za makaratasi, ilikuwa ni dhahabu ima ndio inatengenezwa gwangwala lile au fedha basi, na ilikuwa na uzito maalum. Yaani kama fedha ina uzito maalum na kama dhahabu nayo ina uzito maalum. Walikuwa wanatengeneza gwangwala lakini lenye uzito maalum. Kwa hiyo mtu akiwa na dirham kadhaa au dinari kadhaa, wanajua ana uzito fulani wa dhahabu au ana uzito fulani wa fedha. Si tunaelewana? Wengine hatujui kama hivyo vitu vinapimwa. Wa fi zuru'i, na katika mazao ya shambani. Wa fi zuru'i, na mazao ya shambani nayo yanatolewa zaka. Wa fi thimari, na matunda nayo yanatolewa zaka. Kuna aina ya matunda ambayo yanatolewa zaka. Wa fi mali tijara, na mali za biashara nazo zinatolewa zaka. Sin, mal mawashi, Wanyama ni akina nani wanaokusudiwa? Ni wanyama aina gani wanaokusudiwa? Si ndio alianza kuwataja bwana? Anasema jim hiya albaqaru, ni ng'ombe, walghanamu na mbuzi, waljamusu nao bufalo, walibilu na ngamia. Wanyama maalum, sio kila aina ya nyama. Sio unafuga kuku unasema.